بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kiwa katika hadithi ya 23 mlango wa babu izalati najasa wa bayaniha. Qala المصنف رحمه الله تعالى: وعنه قال: لما كان يوم خيبر أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا طلحة فنادى: إن الله ورسوله ينهيانكم عن لحوم الحمر الأهلية فإنها رجس. متفق عليه. Hadithi hii ya pili katika mlango unaozungumzia kuondosha najisi na kuibainisha najis ni nini. Hadithi hii akhrajahu al-Imam al-Bukhari fi mawadi', katika sehemu nyingi al-Bukhari ameitaja hii hadithi, minha kitabu as-sayd wal-dhabaih, babu luhum al-humur al-insiyya, babu luhum al-humur al-insiyya. Na al-Imam Muslim kadhalik kama alivyoashiria musannif ameipokea hadithi hii kwa njia ya Muhammad ibn Sirin an Anas, hadith ya Anas ibn Malik. Na wazada Muslim kwenye riwaya Muslim imekuja ziada, fa innaha rijsun min amali ash-shaytan, min amali ash-shaytan. Na al-lafz al-madhkur, hii lafz iliyotaja kwenye hii hadith hapa kwenye kitabu Bulughul Maram, qaribun min lafz al-Bukhari, iko karibu zaidi na kuwa ni lafzi ya nani? Ya al-Imam al-Bukhari, isipokuwa kwenye Sahih al-Bukhari, yani al-Imam al-Bukhari lam yadhkur isma al-munadi, hakutaja jina la aliyenadi, yani nani? Aba Talha. Wa inma warada dhikruhu inda Muslim. Kwa hiyo jina la yule aliyetumwa kunadi imekuja kwenye Sahih Muslim, lakini kwenye Bukhari haikuja jina la mwenye kunadi. Lakini hii lafdhi iliyokuja hapa yakaribiana kuwa ni lafdhi iliyoko kwenye Sahih al-Bukhari, lakini hakuna jina la munadi kwenye Sahih al-Bukhari. Qawluhu lamma kana yawm Khaybar, ilipokuwa siku ya Khaybar, yani ghazwatu Khaybar, vita vya Khaybar. Na vita vya Khaybar vilikuwa mwisho wa Muharram mwaka wa 7. Vita vya Khaybar vilikuwa mwisho wa mwezi wa Muharram mwaka wa 7. Na Khaybar ni baldatun tab'udu 'anil Madina hawali 160 wa qila 170 kilomitra, yani ni umbali kutoka Madina mpaka Khaybar ni umbali wa kilomita 170 mpaka ama 160 kutoka Madina mpaka Khaybar. Na maana ya neno Khaybar asli ni lugha ya Kiyahudi, na maana yake kwa lugha ya Kiyahudi ni al-hisn. Al-hisn, ngome.
Ngome. Na asli ya kuitwa Khaybar yani ni ismu, kulikuwa na husun, ngome zao na sehemu ya mazao, mazari zao za Mayahudi, ndio maana ya Khaybar. طيب، لما كان يوم خيبر، يوم imekuwa marfu' kwa sababu ni fa'il ya kana atamma. Lamma kana yawm Khaybar amara Rasulullah Aba Talha. Abu Talha jina lake ni Zaid ibn Sahl ibn al-Aswad ibn Haram ibn Amr an-Najjari al-Ansari. Jina lake ni Zaid ibn Sahl, Zaid huwa Zaid ibn Sahl ibn al-Aswad ibn Haram ibn Amr an-Najjari al-Ansari, mashhurun bikuniyatihi. Huu ni mashhur kwa jina kunya yake Abu Talha, lakini jina lake ni Zaid ibn Sahl. Na hadha kana min fudala'i as-sahaba wa huwa zawju Ummi Sulaim walidatu Anas. Huu ni mume wa nani? Mamake Anas, Ummu Sulaim Al-Ghumaysa. Jina la Ummu Sulaim mamake Anas ni Al-Ghumaysa, waqila Ar-Rumaysa. Almuhimu, kwa hiyo Abu Talha ilikuwa ni baba wa kambo wa nani? Wa Anas ibn Malik. Qawluhu لما كان يوم خيبر أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا طلحة فنادى أن الله ورسوله ينهيانكم عن لحوم الحمر الأهلية. الحمر نجمع يا حمار، حمر وحمير نجمع يا حمار. Na tofauti na humr. Humr ni jamu ya ahmar, na muannath yake ahmar ni hamra, na jamu yake ni hamrawat. طيب، المهم humur ni wingi wa himar. Ndio tashih ya hadith la an yahdi Allah bika rajulan wahida khairun laka min humri, sio humur, humri an-na'am, sio an-ni'am. Hii hadithi yasomeka lan yahdi Allah bika rajulan wahida khairun laka min humri an-na'ami, sio humuri ni'ami. Humur itakuwa ni wingi wa himar, na ni'am itakuwa ni wingi wa ni'ma, na an-na'am hapa ni ngamia. Kwa hiyo hadithi yasomeka humri kwa sukuni al-mim, humri, na fathi an-nun, an-na'am, humri an-na'am. Kwa hiyo hapa humur bidhammatain, humur ni jamu ya himar. Humur al-ahliya, na ahliya yani al-insiya, al-ahliya bimaana al-insiya. Na amefanywa nisbatun ila al-ahl, yani al-hayawan al-alif, mnyama aliyozoea watu ndio ameitwa al-ahli kwa sababu amezoea watu, ni alif. Na amemtaja huyu ihtirazan min al-humur al-wahshiyya, ili kumtoa nani? Punda mwitu, kwa sababu punda mwitu ni halal, punda mwitu ni halal. Sasa ametaja punda wa mjini, punda huyu anayepandwa na watu wa mjini, huyu ndio anayezungumziwa kwenye hadithi hii. Ama punda yule wa msituni wanavyomuita ni punda mlia, huyu ni halal, yuadiwa wala hana shida yoyote. Qawluhu fa innaha rijsun, hii ni jumla ta'liliya, ni jumla ta'liliya. Warijsu bikasri ar-ra Sukun aljim, kullu shay'in yustaqdhar ni arrijs, kullu shay'in yustaqdhar. Fa innaha rijsun, hiyo fa innaha hiyo dhamir ha yahtamil auduhu ala alhumur, ya kuna ihtimal hiyo dhamir iwe yarudi kwa humur, kwa wale punda. Dhamir ikirudi kwa humur, ikiwa rijs bimaana najis, ikiwa rijs bimaana najis, bimaana tutakuja kwenye masala riq na araq na luab zake zitakuwa ni najis, jasho lake, mate, nyute za punda zitakuwa ni najis ikiwa dhamiri yarudi kwa ha, na ikiwa rijs bimaana ya najis. Na ikirudi kwa luhum, basi itakuwa ni zile nyama peke yake ni najis. Baada ya kuchinjwa kwake tutakuja kwenye masala. Kisha akasema hii hadith, inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum, yanhayanikum. Ukiangalia hapa imekusanywa jina la Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye dhamiri moja, yanhayanikum, Allah na mtume wake wanawakataza, ikakusanywa kwenye dhamiri moja. Na pia hadithi nyingine katika hadith fi sahihain, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, dhamir zikakusanywa ya mtume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna hadith hapa, kuna ishkal kukusanya dhamir ya Allah na mtume kwenye dhamir, kukusanya wote wawili, kwa sababu kuna hadith ya Adi ibn Hatim anna rajulan khataba inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam, yani kuna mtu alitoa khutba na mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko, akamsikia akisema man yuti'i Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima faqad ghawa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بئس الخطيب أنت، بئس الخطيب أنت، قل ومن يعص الله ورسوله، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alichomkataza nini? Kukusanya jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam na la Allah kwenye dhamiri moja. Akamwambia bi'sal khatibu anta. Na zimekuja hizi hadith, inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum, yanhayanikum, na ile hadith an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Mal jawab? Ishkal, sio? Kule bi'sa al-khatibu ant, na huku zimekuja dhamir. Ma ulama wamejibu kwa ajwiba minha. Jawabu la kwanza, na ndio jawabu ambao mashhur, anna al-inkar ala hadha al-khatib lianna al-khutbata sha'nuha al-bast wal-idah, kwa sababu khutba asli yake yafaa mtu au aike wazi mambo, asifanye ishara ishara kwenye khutba. Yani asli ya khutba yafaa mtu afanye bast, aifungue ile khutba na aishereheshe, aiweke wazi ili watu waelewe, kwa sababu wanaosikiza kuna sari'ul fahm na bati'ul fahm. Kuna mwingine yuelewa kwa ishara, lakini wengine hawaelewi kwa ishara. Kwa hiyo wakasema maulama, Mtume sallam alimkatalia lile kwa sababu khutba yafaa mtu afanye idah na ajiepushe na isharat. Na hapa kwenye hii hadith Mtume amefanya, yani imefanyika tathnia na hadithi nyingine zilizofanywa tathnia ya dhamir, kwa sababu si khutba wala si wa'd.
Na ni taalimu hukmin, na taalimu hukm, ukifundisha hukm yafaa maneno yawe mafupi ili mwenye kusikia ayahifadhi kwa haraka, tofauti na khutba, ili mwenye kusikia ayahifadhi kwa haraka. Fakullama qalla lafdhuhu kana aqrabu ila hifdhihi, kila maneno yakiwa machache ni rahisi zaidi kuhifadhika kuliko maneno yakiwa mingi. Haya majibu ameyataja An-Nawawi kwenye sharh ya Sahih Muslim. Jibu la pili maulama waliojibu annahu ثنى الضمير هنا إيماء إلى أن ما نهى الله عنه فقد نهى رسوله عنه, kuashiria kwamba hichi alichokikataza Allah kula punda wa mjini, basi ni mtume pia amekikataza. Kwa hiyo ameashiria hivyo. Wakadha al-aks, na pia kinyume chake kwamba alichokikataza mtume ndicho alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi zalazimiana, alilolikataza Allah ndilo alilokataza mtume, na alilokataza mtume ndilo alilokataza Allah, ndio maana zikaunganishwa kwenye dhamir moja. Ama kule kwa khatib akamwamrisha aeke tofauti, amarahu bil ifrad, kwa sababu kila kumuasi, yani kumuasi Allah peke yake huku ni upotofu unaojisimamia, na kumuasi mtume peke yake, ukikhalifu hadithi moja mtume, huo ni upotofu tayari wajitosheleza. Bimaana mtu hawezi akadai kwamba yuafuata Qur'ani lakini amekhalifu moja wa sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akamkataza kusema waman ya'sihima, isifahamike kwamba upotofu ni paka uasi wote wawili. Ukiasi moja katika wawili, Allah na mtume wake, basi huo ni upotofu unaojitosheleza. Hili jibu nadhani ni zuri zaidi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule khatib, aliposema waman ya'sihima faqad ghawa, akamwambia bi'sal khatibu anta, yani mwenye kumuasi Allah na mtume wake, akazikusanyia kwenye sehemu moja, basi huyu amepotea. Mtume akamkatalia. Kwa nini? Kwa sababu kupotea si lazima uasi wote wawili, ukimwasi mmoja tu tayari ni upotofu umejitosheleza. Kwa hiyo mtu hana hujja kwenye hili kufuata Qur'ani akaacha sunna, ama kufuata baadhi ya sunna akaacha baadhi ya sunna. Kule kuacha sunna moja ukamukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huu ni upotofu wa kujitosheleza, hata ukadai wewe waifuata Qur'ani yote kiukamilifu. Wazi. Hilo ni jibu la pili. Na hii ameitaja sahibu sharh kitab at-tauhid Taysir al-Aziz al-Hamid, na amenasibisha kauli hii kwa Al-Baydawi na wengineo. Jibu la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini alimkataza yule khatib, na huku zimekuja dhamiri nyingine? Wengine wakasema hadha min khasaisihi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hii ni khasa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Yeye aweza, tamam, aweza kukusanya baina yake na Allah kwenye dhamiri moja. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe ni mumtani kwamba ajiweke sawa yeye na nani? Na Allah. Ama mwingine akikusanya Allah na mtume kwenye dhamiri moja, kuna ihtimali huenda akaweka sawa ama asiweke sawa. Kwa hiyo ikawa ni mlango wa kufunga saddu dharai', ni mlango wa kufunga vitu ambavyo vaweza kupelekea kwenye uhatari. Ndio akamwambia bi'sal khatibu anta, kwa sababu isije ikaeleweka kuwakusanya Allah na mtume kwenye dhamiri iko sawa paka Watu wakaja kufanya nini? Wakamweka mtume na Allah subhanahu wa ta'ala sawa sawa, lakini yeye mwenyewe haiwezi kwamba mtume ajiweka sawa na nani? Na Allah. Ndio ikawa hili ni hasa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pasi na wengineo. Na hapa kumweka sawa, masala ya kumweka sawa Allah na mtume wake, je, salamu wa barakatuh. Kuna baadhi ya misikiti yaandikwa Allah Muhammad, sah? Misikiti mingi imeandikwa Allah Muhammad. Je, hii ni katika kumweka sawa Allah na mtume wake ama ingia kwenye hii masala hizi dhamir? Je, hii ni katika kumweka sawa Allah na mtume wake? Na mtu yani misikiti iliyoandikwa hivi, je, itazingatiwa kile wanachokifanya ni shirk? Aljawabu wallahu a'lam, la, si shirk, si shirk, lakini min babi aula iachwe saddan lidhari'a. Kukatazwa kule ni mlango wa kufunga kuja kusije kukapelekea kwenye nini, ay kuwasawazisha, lakini asl haina, yani ni albabu fihi saa, kwa sababu hii yaingia warafa'na laka dhikrak. Ma maana warafa'na laka dhikrak? Ay la udhkar illa watudhkar ma'i, sitajwi isipokuwa watajwa pamoja na mimi. Allah Muhammad watajwa pamoja. Ndio hii wametafsiri warafa'na laka dhikrak ni kalimatu at-tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na kitajwa Allah yutajwa na nani? Na mtume. Kwa hiyo hii haisemi kwamba ni shirk, lakini ni aula watu waiache kwa sababu yaingia kwenye mlango wa zakhrafatul masajid, kupamba misikiti. Na kupamba misikiti ni jambo ambalo halifai. Kupamba misikiti ni jambo ambalo halifai, ni makosa kupamba misikiti, japokuwa mtu kusali kwenye misikiti yenye mapambo mingi sala ni sahiha, tofauti na nani? Ibn Hazm. Ibn Hazm al-Andalusi yuona ukisali kwenye misikiti ambayo ina marembo sala ni batila, tofauti na pia kinyume amekhalifu madhhab ya Ahnaf, madhhab ya Abi Hanifa, kwamba ikiwa tupamba nyumba zetu basi misikiti ya Allah ni aula zaidi kupambwa, lakini sahihi kwamba haifai kupamba misikiti. Kwa hiyo kule kuichonga misikiti kuandika Muhammad Allah, ama kuchora kwa aya kwenye qibla, ama kuwekwa mabusati ukisujudu kambe unlala kwenye godoro, hii si sawa, wala haifai misikiti kupambwa namna hii. Na Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa akilikemea sana jambo hilo la kupamba misikiti. Kwa hiyo hii haingii kwenye masala ya shirk ikiandikwa. Kwa hiyo pia tulab wasifanye tashdid sana, mtu akaona ameingia msikiti umeandikwa Allah na Muhammad asema si swali ndani ya msikiti huu kwa sababu kuna shirk ndani yake. La, si shirk. Na makosa yaliyokatazwa ni katika mlango wa saddu adh-dhara'i', saddu adh-dhara'i'. Tayib. Kwa hiyo hili swali ama jibu la tatu kwamba hii ni khasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pasi na wengineo. Hili jibu ametaja As-Suyuti na akailinasibisha kwa Al-Izz ibn Abdissalam, na Al-Qurtubi pia ameashiria haya kwenye kitabu chake Al-Mufhim. Tayib. Hii ni baadhi ya kalimat ambazo ziko kwenye hii hadithi. Tayib. Hadithi yasema lamma kana yawm Khaybar, ilipokuwa siku ya Khaybar, amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Aba Talha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwamrisha Abu Talha, fanada, akanadi, inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an luhumil humuril ahliya. Na tumesema yanhayanikum ni khas kwa nani? Katika jibu la tatu kwa Mtume sallam. Je, haya maneno inna Allah wa rasulahu yanhayanikum ni maneno ya Abu Talha Ama ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Abu Talha fanada, yani Abu Talha kanadi, inna Allaha wa rasula. Je, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma kawaambie nini? Nyama ya punda wa mjini ni haramu. Ya kaenda inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an luhumil humur al-ahliya. Ama Mtume alimwambia kwa maneno haya haya, nenda kawaambie inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an luhumil humur al-ahliya. Je, Abu Talha amenukuu kwa maana ama amenukuu vile vile maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna ihtimal, lakini mara nyingi as-sahaba ridwanullahi alaihim hunukuu vile vile maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hujitahidi kuyahifadhi kama yalivyo. Kwa hiyo wallahu alam, haya ni maneno ya Abu Talha aliyoyanukuu kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Na inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum, mtu Allah na mtume wake wamewakatazeni an luhumil humuril ahliya, nyama za nini? Punda wa mjini. Punda wa mjini bimaana punda wa mwituni ni halal, ama punda wa mjini Allah na mtume wake amewakataza. Fa innaha rijsun, kwa sababu ni rijs. Wengine wakatafsiri ni najis, lakini tulirudi najis ni najis ya aina gani tulizungumzia huko nyuma kwenye innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun. Na hii hadith ni dalilun ala tahrimi al-humur al-ahliya, ni dalili ya uharamu wa nyama ama kuliwa nyama ya punda wa mjini. Na hii ni qaul ya aljamahir min as-sahabati wat-tabi'in, ni qaul ya wingi katika masahaba na tabi'in wa man ba'dahum lihadhihi al-adilla, na wengineo katika waliokuja baada yake. Na dhahaba Ibn Abbas ila adami tahrimi al-humur al-ahliya. Ibn Abbas radiyallahu anhu yeye alikuwa aona kwamba si haram, lakini radiyallahu anhu. Na hadith kwenye Sahih Bukhari alipoulizwa akasema la adri anuhiya anha, yani yajua kwamba amekatazwa, lakini illa ya kukatazwa ni nini? Kwa nini wamekatazwa? Ibn Abbas asema la adri anuhiya anha min ajli annaha kanat hamulatan nas idha yani au hurrimat, ama imeharamishwa. Sijui imekatazwa kula punda wa mjini kwa sababu ndo wanaowabeba watu, kwamba wakichinjwa sana watafanya nini? Watakwisha, ama imeharamishwa tu basi na illa hii. Lakini hii qaul la shaka ni dhaif, kwa sababu asl fi nahi madha at-tahrim. Asli ikija katazo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, likija katazo asli ni haramu, bimaana hufai kufanya lile jambo, ni haramu. Kwa hiyo hii kutafuta illa la adri, hii ta'lil la shaka ni dhaif, na usahihi kwamba punda wa mjini ni haram kuliwa, hata kama takuwa hatujui illa yake, si lazima tujue kwa nini wamekatazwa. Na Ibn Abbas alistadil na qauli umum ya qauli Allah subhanahu wa ta'ala, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan au daman masfuha au lahma khinzirin fa innahu rijsun au fisqan uhilla lighayri llahi bih. Kwa hiyo yeye alistadili na umum ya hadithi hii, lakini ya aya hii, lakini aya hii imefanywa takhsis na hii hadithi na hadithi nyinginezo zilizokuja kuwekea nas baadhi ya wanyama waliokatazwa kuliwa. Na pia hadithi nyingine, hadithi ya Ghalib ibn Abjar, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhadith fi Sunan Abi Daud, faqala ya Rasul Allah, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasul Allah, asabatna sanatun, tumeshikwa na nini? Ukame, tumepatikana na ukame.
Walam yakun fi mali ma ut'imu ahli illa simana humur, na ilikuwa sina chochote katika mali yangu niliyobaki nayo isipokuwa hawa punda walionona. Yani tumepatikana na ukame, njaa, na hatuna chakula isipokuwa ni hawa punda walionona. Wa innaka haramta luhuma alhumuri alahliya, na wewe umeharamisha nyama za punda wa mjini. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, at'im ahlaka min samini humurik, walishe watu wako au punda walio nona. Fa innama haramtuha min ajli jawali alqarya, kwa sababu mimi nimewaharamisha kwa ajili ya jawal, yani wingi wa jalala. Jalala ni wanyama ambao ghalib wala nini najis. Tutakuja kwenye masala ya jalala, lakini kwa ikhtisar, jalala ni wanyama ambao wala jalla wala najasat, yani kuna mbuzi, ng'ombe ambao utaona hawana wachunga, wako majani, wale ni jalala, hawafai kuliwa, hawafai kuliwa mpaka wafungwe siku tatu. Takuja tafsil kwenye masala, wafungwe siku tatu na apewe chakula ambacho kitatoa kwenye lahmi yake na damu yake ile najis aliyokula. Kwa hiyo akamwambia, mimi nimekataza kula punda kwa ajili ya jalala, yani kwa ajili ya mapunda wanao zurura zurura mitaani, kama ng'ombe wanaozurura zurura mitaani, mambuzi wanaozurura zurura mitaani, utaona wako majani wala chochote, yani hawana mchunga. Hawa asli yake ni haramu kufanya nini? Kuliwa. Hawa ndio majalala. Kwa hiyo akamwambia, innama haramtuha min ajli jawali alqarya, nimeharamisha kwa ajili ya hawa jawali alqarya, wazururaji mijini. Lakini hii hadith ni dhaifun sanadan wa matnan, dhaif sanadan wa matnan. Ama kwenye isnad, ukhtulifa fi isnadihi ikhtilafan kathira kama qala al-Bayhaqi fi sunan. Isnad yake hii ni dhaif, imekhtalifiwa kwenye isnad yake, na sitarefusha kutaja asanid, lakini ni hadith dhaif kwa isnad yake. Ama kwa matn kuna nakara. Kwanza asema asabatna sana, tumepatikana na ukame. Walam ajid fi mali isipokuwa nini? Simana alhumur, mapunda walio nona. Itakuwaje kuna ukame alafu punda wame nona? Alaysa kadhalik? Hii ni nakara ya kwanza, ukame kisha punda walio nona. Hii ni nakara ya kwanza kwenye hadithi, kwamba haiwezekani ukame kisha punda wamenona. Kisha i'tidhar ya kwamba kule ye amehalalishiwa kwa nini? Kwa dharura. Kwa hiyo asli ni haram, tamam, lakini akahalalishiwa kwa dharura, haiyafikiani na ile ta'lil, kwa sababu Mtume asema innama haramtuha min ajli jawali alqarya. Sasa je, alihalalishiwa kwa kuwa kuna ukame ama amehalalishiwa kwa sababu asli haramu ni wale majawal peke yake? Kwa hiyo kuna taarud na hiyo nakara ya kwanza na ya pili. Almuhim, hii hadith ni dhaif. Kwa hiyo itabaki nyama ya punda wa mjini ama punda wa mjini ni haram kuliwa. Na kwa nini musannif ametaja masala ya kula punda wa mjini kwenye mlango wa kuondosha najasa? Masala ya najasa na kuliwa punda kuna mafungamano yapi? Wallahu aalam, musannif amekusudia kutaja yani hii rijs kwamba illa ya kukatazwa punda wa mjini kwa sababu ni nini? Ni najis, kwa sababu ni najis.
Na je, punda ni najis baada ya kuchinjwa ama ni najis kabla ya kuchinjwa? Bimaana kile kilichokatazwa ni ile nyama yake kwa kuwa imechinjwa, na mnyama yoyote aliyechinjwa na si halali kuliwa huwa ni kama nani? Maita. Tamam? Yani mbuzi ni halali asli yake kuliwa, lakini akifa bila kuchinjwa ni haram, kwa ni mfu. Na mnyama ambaye ni haramu kuliwa, mfano tupate simba tumchinje, je, ile nyama yake itakuwa halal kwa kuwa tumemchinja? La, itakuwa ni sawa na mfu, ni sawa na mfu, ni maita. Sasa je, huyu punda kule kuharamishwa ni kwa ajili kule amechinjwa ni kama maita, ama ni kwa ajili asli yake ni najis? Tamam. Na musannif rahmatullahi alayhi ameashiria hapa kutaja hizi hadithi, hadithi hii ya kwanza na hadithi ya khamr, kana kwamba yuashiria kwamba an-najasat, yuashiria kwamba at-tahrim min lazimati at-tanjis, kwamba kinachoharamishwa lazima kiwe nini? Najis. Na hii masala na khilaf takuja inshallah kwenye kitabu al-at'ima, tutapanua zaidi, lakini kinyume chake ni sahihi. Kila kilicho najis ni haram kuliwa, lakini kila ambacho ni haram si lazima kiwe najis. Na tulizungumzia masala tulipozungumzia khamr. Tayib. Kwa hiyo kuhusu na asli tutabaki, mkumbuka kaida tuliitaja, anna al-a'yan al-aslu fi al-a'yani at-tahara. Hii kaida niliwaambia tutaenda nayo. Al-aslu fi al-a'yani at-tahara, asili ya vitu ni nini? Ni tahara. Kwa hiyo punda ni tahara, punda ni tahara, ni tahir. Ile nyama yake kuliwa ndio haram kwa ajili ni maita, na sio kwa ajili punda asili yake ni najis. Ama kuhusu hukumu ya su'r na riq, mabaki, bimaana tuliposema fa innaha rijsun, hii dhamiri yarudi kwa nani? Ikiwa yarudi kwa punda, hapa yajengeka kwamba lau punda atakunywa maji kisha yale maji yakabaki, bimaana maji yale ni nini? Najis. Ikiwa dhamiri itarudi kwa punda. Sasa je, hukumu ya mabaki ya punda ama jasho lake ama mate yake ama kinachotoka kwenye pua yake, je, ni najis ama si najis? Kauli ya kwanza na ni madhhab ya Al-Hanabila kwamba ni najisa, mate ya punda, mabaki ya punda, yani punda akinywa maji akibakisha ama akigusa kitu ama jasho lake ni najis kwa madhhab ya Hanabila, yani madhhab ya Imam Ahmad. Na dalili yao ni hii hadithi, hii hadithi tuliyoitaja, fa innaha rijsun. Wajhu dalala ni kwamba idha kana alhimaru alahli najisan fa inna su'rahu wama dhukir yakunu najisa, kwamba iliposema fa innaha najis, yani punda ni najis, basi itakuwa jasho lake, mabaki yake na kila kinachotoka kwa punda ni nini? Ni najis, punda wa mjini. Hiyo ni kauli ya kwanza, na hiyo ndio wajhu dalala yao. Kauli ya pili, annaha tahira, punda jasho lake na mabaki yake, mate yake ni tahara wala si najis. Na hii ni madhhab ya jumhur, ni madhhab ya jumhur, na pia ni riwaya ya al-Imam Ahmad. Kwa hiyo Imam Ahmad kauli ya kwanza ni najisa, na kuna riwaya kwenye madhhab pia kwamba yeye pia yasema ni nini? Ni tahara. Ana kauli mbili. Kauli ya pili ameungana na jumhur kwamba ni tahara, Na hii ni kauli ambayo wameichagua wingi katika maulama wa madhhab al-Hanabila, minhum al-Muwaffaq ibn Qudama al-Maqdisi, na katika muasirin Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, al-Allama Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, wote wameenda na kauli kwamba punda mate yake, jasho lake yote ni tahara. Na wakatolea dalili kwanza, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu kanu yarkabunaha, kwamba mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na masahaba wake walikuwa wakipanda punda. Wala yakhlu rukubuha min araq, na kule kupanda punda kutakuwa na ulazima ya nini? Jasho lake. Na mtume alikuwa akipanda punda, hadithi nyingi mtume alikuwa akipanda punda, masahaba wakipanda punda, ni kipando kilichozoeleka. Na kwenye kupanda kipando lazima kutakuwa kumetokea jasho la yule punda. Walau kanat najisa, lau ingekuwa ni najis, basi labayana النبي صلى الله عليه وسلم ذلك لحاجة الناس إلى هذا البيان. لو ingekuwa ni najis basi mtume angelibainisha, kwa sababu watu wana haja ya kujua ubainifu huu. Watu wapanda punda kila siku na iwe jasho lake ni najis kisha mtume asibainishe? La, ingekuwa mtume amelibainisha hili. Pili, annahu la yumkinu taharruzu minha, hatuwezi kujitenga na punda kwa sababu ni kipando cha mjini na ni punda wako kila siku mijini, watu washika huwatumia kwenye shughuli zao, wengine kuwapanda. Kwa hiyo mtu hawezi kujiepusha naye, hasa kwa limuktaniha, mtu ambaye yuamlea yule punda hawezi kujiepusha naye. Fa ashbahati alhirrata, ikawa hukumu yake itafanana na hukumu ya nani? Ya paka. Tulimzungumzia paka tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innama hiya min at-tawafina alaikum. Tukasema illa ya paka kuwa ni tahara si najis, kwa sababu saa zote yuko ndani ya nyumba, zunguka, agusa vyombo. Sheria ikafanywa wepesi, akawa ni tahara ili watu wasipate tabu naye. Kadhalik punda mimbabi aula, kwa sababu paka watu hawampandi, lakini punda watu humpanda haswa. Kwa hiyo ikawa punda pia atachukua hukumu ya at-tawafin. Kwa hiyo wakasema idha ufiya anil hirra litatwafiha falhimaru min babi aula, ikiwa paka ameruhusiwa na ni tahara, basi punda pia ni zaidi kuwa ni tahara. Kisha wakasema wa amma mastadalla bihi alqailuna binajasati riqiha falaysa sarihan fi tahrimi ma dhukir. Wakasema ama wale waliotoa dalili kwamba mate yake jasho lake ni najis, si sarih, haipo wazi kwenye kuharamisha kile kilichotajwa, kwa sababu maana ya rijs ay muharrama, fa innaha rijs ay fa innaha muharrama, na sio maana ya najis. Yani ikiwa najis ni najasa maanawiya, si najasa hisia. Akasema ni mfano wa kauli ya Allah, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Tukasema kule kwamba rijs ilikuwa yakusudiwa nini? Najasa maanawiya, ndio kauli sahihi, khilaf kinyume na madhhab zote nne. Tayeb. Kwa hiyo punda si najis, si najis yeye wala jasho lake wala mabaki yake, isipokuwa ni haram nyama yake. Hii hadith kwa tuonesha kwamba uharamu wa nyama ya punda wa mjini, na al-musannif rahmatullahi alayhi Ameitaja kuashiria unajisi wa punda, lakini usahihi wallahu alam ni kwamba punda si najisi. Hadithi ya 24, tumalize hii hadithi fupi, haina mambo mengi. An Amr ibn Kharija, Amr ibn al-Kharija ibn al-Muntafiq al-Asadi, Amr ibn Kharija ibn al-Muntafiq al-Asadi, حليف أبي سفيان، وقيل أشعري، وقيل أنصاري، وقيل جمحي. Ni sahabi ambaye aliishi Sham, ni sahabi ambaye ameishi Sham radiyallahu ta'ala anhu. Asema Amr ibn Kharija قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى وهو على راحلته ولعابها يسيل بين كتفيه. أخرجه أحمد والترمذي وصححه. هي حديث أسمى Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukhutubia akiwa Mina, wa huwa ala rahilati, hali ya kuwa yuko juu ya kipando chake. Rahila ni ngamia ambaye yaweza kusafiri, ngamia ambaye yaweza kusafiri, yani mwenye nguvu za kuweza kusafiri. Waluabuha yasilu, na nyute zake za mwaika. Mtume yuko juu ya kipando chake ngamia wake, na zile nyute za mtoka. Luab yani masdar ya la'aba yal'abu, sio laiba, laiba yal'abu na nyingine hii ni la'aba yal'abu, masala min fami, la'aba yal'abu. Kwa hiyo lu'abuha yasil ilikuwa nyute zake za toka zaanguka, baina katifaya, baina ya mabega yangu mawili. Tayeb, hii hadith ameitaja al-Imam, ameipokea al-Imam Ahmad kama alivyoashiria al-Musannif rahmatullahi alayhi, wa Tirmidhi na al-Imam Tirmidhi, wote kwa tariqi ya Abi Awana an Qatada an Shahr ibn Hawshab an Abd al-Rahman ibn Ghanam an Amr ibn Kharija. Qala Tirmidhi, hapa amesema wasahaha, lakini kwenye Sunan Tirmidhi qal hasanun sahih. Wa fi hadha as-sanad dha'fun, kwenye isnad kuna udhaifu. Hadith ni dhaif kwa isnadi hii kwa sababu kuna Shahr ibn Hawshab, wa Shahr ibn Hawshab nazakuhu kama qala al-Imam Muslim fi muqaddimati sahih, yani tarakuhu Shahr ibn Hawshab. Kwa hiyo hadith ni dhaif kwa isnad hii. Walaalla wallahu a'lam at-Tirmidhi amesahihisha kwa turuq nyingine, si kwa tariqa hii, kwa sababu hadithi ina turuq, na wengine wamesema kama Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi amesahihisha kwenye silsilatul hadithi sahiha kwa shawahid, amesahihisha kwa shawahid rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Kwa hiyo hadithi ni dhaif kwa hii isnad, lakini ina turuq nyingine, lakini kwa hii hadith kama hii ilivyo ni dhaif kwa ajili kuna Shahr ibn Hawshab. Lakini al-Imam an-Nasa'i ameipokea hii hadith kwa tariqi Ismail ibn Abi Khalid an Qatada an Amr ibn Kharija. Kwa ni hadithi hiyo moja, tariq nyingine hakuna nani Shahr ibn Hawshab. Imekuja kwa tariqi Ismail ibn Abi Khalid an Qatada an Amr ibn Kharija, hakutajwa Shahr wala Abdurrahman ibn Ghanm. Na usahihi baada ya Qatada ni Abdurrahman ibn Ghanm kama qala Abu Hatim Ar-Razi fi al-Ilal, kwamba usahihi ni Ismail ibn Abi Khalid an Abdurrahman ibn Ghanm an Amr ibn Kharija. Almuhim kuna turuq nyingine ambazo ni sahihi.
Kwa hiyo ni sahihi biidhnillahi ta'ala, hii hadithi itakuwa ni sahihi, lakini kwa isnadi hii aliyoleta al-musannif rahmatullahi alayhi kwenye Bulughul Maram ni dhaif. Tayib, fawaid za hii hadith, hii hadith haina maneno mingi. Ameitaja musannif rahmatullahi alayhi kwa nini? Kubainisha kwamba nyute za ngamia ni tahara. Ameileta kutaka kubainisha nyute za ngamia ni tahara, na hii kila mnyama ambaye yuadiwa nyama yake mate yake ni nini? Ni tahara, na kila kitu chake ni tahara, isipokuwa ameileta kubainisha hivyo Ibn Hajar, lakini tofauti kidogo na madhhabi yake. Madhhabi yake gani? Shafi'iyya. Madhhabu Shafi'iyya, mkojo wa vinavoliwa nyama ni najis, mkojo ni najis kwa madhhabu Ash-Shafi'iyya. Lakini inshallah tutakuja zaidi kwenye mlango wa at'ima, lakini hapa yatakubainisha na usahihi, wallahu alam, mkojo wa kila kinacholiwa nyama pia ni nini? Ni tahara. Kila mnyama ambaye ni mubahul akl, basi jasho lake, nyute zake, mkojo wake zote ni nini? Ni halal, yani ni tahara, afwan aqsid ni tahara. Na dalili ya tahara ya mkojo wa ngamia ni gani? Hadith al-Uraniyin, maarufu kwa hadithi ya al-Uraniyin kwenye Sahih Bukhari, hadithi ya Anas ibn Malik, wale waliokuja kutoka Urana ama Uraina, afwan, kutoka Uraina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wagonjwa, yani walikuwa ni watu wa vijijini, lakini hali ya Madina ikawa mzito kwao, hakuiweza, wakagonjeka na uzito wa ile wedha ya Madina. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaashiria waende kwenye ngamia wa sadaqa. Mtume alikuwa kuna ngamia special wa sadaqa, nendeni mukanywe maziwa ya ngamia na mkojo wa ngamia. Ni dawa kubwa mkojo wa ngamia. Kwa hiyo dalili kwamba Mtume akawaruhusu kunywa mkojo wa ngamia, hii ni dalili ya utahara wa mkojo wa ngamia, na kile kinacholiwa nyama yake mkojo wake ni tahara na luab zake ni tahara. Tayib. Na pia kwenye hii hadith tupata udalili ala annahu yanbaghi lilkhatibi an yakuna ala makanin alin, yafaa khatib awe sehemu ya juu. Khatib afaa awe sehemu ya juu ili sauti yake iweze kufika kwa rahisi na watu waweze kumwona kile anachotaka kukisema ama kukiashiria. Na hapa je, sehemu ya juu ina kiwango ama haina kiwango? Bimaana, je, mimbar zaidi ya tatu, yani ikaongezwa mimbar kwa daraja 10, 20, ili kama watu ni wingi ama msikiti ni mkubwa, je, hili ni bid'a ama si bid'a? Tutakuja inshallah kwenye masala haya, kwenye masala ikiingia kwenye kitabu sala, mambo ya Jumaa, tutakuja kwenye haya. Lakini adh-dhahir Allahu alam, kuna khilaf baina ulama, lakini adh-dhahir si bid'a, yaingia katika masalihul mursala. Masalihu al-mursala si bid'a. Ni kama saf hizi line, je, ni bid'a hizi line ambazo ziko kwenye mabusati sasa hivi misikitini? Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa na line. Je, tutasema ni bid'a? La, hizi ni katika masalihu al-mursala. Na inshallah fi hini tutakuja kueleza tofauti ya bid'a na masalihu al-mursala, utatofautisha vipi bid'a na masalihu al-mursala. Lakini almuhim, mimbar ikiwa zaidi ya tatu si bid'a, na tutakuja inshallah kwenye Hadithi ambayo yazungumzia masala ya mimbar, tutafanya tafsiri na aqwal za maulama kwenye hilo. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu kwenye hadith, jawaz al-khutba wal maw'idha ala ar-rahila, kujuzu kutoa khutba ama mauidha ukiwa juu ya mnyama. Lakini hili ni mubah liwujudi almaslaha wala yatakarrar wala yatul, isiwe itakariri, itakuwa ni ada mtu kila akiwa kipando chake watoa mauidha, isikariri wala pia asirefushe yale mauidha ama ile khutba akiwa juu ya kile kipando. Na kuna hadith imekuja kukataza hilo, na imekuja hadith min tariq, hadith kwenye Sunan Abi Daud min tariq Yahya ibn Amr As-Saybani bi sin al-muhmala, sio Ash-Shaybani, As-Saybani. Yahya ibn Amr As-Saybani an Abi Maryam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala iyyakum an tattakhidhu dhuhura dawabikum manabir, chungeni na jiepusheni na kufanya migongo ya wanyama wenu kuwa ni nini? Ni mimbar. Msifanye migongo ya wanyama wenu kuwa ni mimbar. Fa inna Allaha innama sakhkharaha lakum lituballighakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus, sababu Allah amewasakhirishia hawa wanyama kwa lengo wawafikishe kwenye miji, yani kwa lengo la safari wawafikishe kwenye miji ambayo ilikuwa hamwezi kufika isipokuwa kwa tabu. Kwa hiyo Allah akawasakhirishia. Kwa hiyo yani kutoa khutba ama mauidha juu ya kipande asli yake haifai isipokuwa ikiwa kuna haja na si lengo. Yani isiwe mtu anakusudia khutba akaleta mnyama akampanda kwa sababu atoe khutba, la, ikiwa yuko juu ya kipando chake alafu ikaswadifu kuna mauidha atakutoa ama kwenye khutba, haina shida yoyote. Na faida ya mwisho tumetangulia kuitaja, kuirejelea tena, ni dalili ya utahara wa nyute za ba'ir, ngamia. Na tukasema hilo la kisiwa, kila mnyama ama bahimatul an'am wote, wale bahimatul an'am wote, na kullu hayawanin mubahu al-akl, kila mnyama ambaye yafaa kuliwa, basi nyute zake, jasho lake, mkojo wake, zote hizi ni tahara wala si najis. Wallahu ta'ala a'lam.